Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika chaneli yangu. Kwanza kabisa nawatakia mwaka mpya wenye baraka na furaha tele na mafanikio. Mimi hapo Rukia niko tayari, hivi ndivyo nilivyovaa kuelekea kusherehekea New Year na familia yangu Mombasa, Kenya. Miaka kama 15 sijasherehekea na familia yangu Mombasa New Year. Alhamdulillah, huu mwaka nimefanikiwa. Tukaingia kwenye gari hapo tukaanza safari. Mimi ndo nilikuwa niko dereva, maana napenda sana kuendesha magari.
Hey guys, welcome and welcome back to my channel. My name is Rukia Laltia and welcome to my Hey guys, assalamu alaikum. My name is Rukia Laltia and welcome to my channel. So today we'll be heading out with my family. We'll be going to
New Year's Eve.
Yeah.
So I'll be heading out with my family. That's my sister Husna Laltia, for those who know her, and that's my mom and my cousin Hafsa and my niece Aisha. So we'll be going out to spend the New Year's Eve.
So hi, say hi. Hi. Okay, let's go.
So tukaanza safari yetu hapo. Kwanza alikuwa tunaenda Jumeirah hapo, mashallah kulikuwa na traffic lakini sio sana, lakini alhamdulillah kama dakika 10 hivi we managed, tukatoka pale light tukafika. Mimi hapo na Husna tukaanza kujishibidua, tukaweka nyimbo zetu hapo. Mashallah jamani, mwamuona Bi Husna hapo mwenyewe kajitanda utaji vizuri. My sister is more conservative than me. Mimi kidogo najiweka kizunguzungu, lakini hijab yangu jamanini, musini judge, maana mashehe wa social media mtaanza, jamani, mwenzako kajifunika, wewe hujajifunika. Anyway, we arrived at Jumeirah. Kulikuwa na entrance charges. Jamani, unalipa 2500, hakuna show, hakuna chakula, hakuna maji. That's ripping people off. Yani Waafrika jamani, wenyewe pesa kupata tabu. Hii system Europe hakuna. Siwezi lipa pesa yangu mimi na nisiweze kupata kitu chochote. Nikasema no, no, no. Tukatoka hapo na familia yangu tukapitia Pizza Inn kwa sababu kuna offer buy one get one free kwa wale ambao wanajua, it was Tuesday. So we just grabbed some pizza, then we headed to Mama Ngina Drive Lighthouse kwa wale ambao wanajua. Now tukifika Lighthouse jamani, kulikuwa kumejaa foleni, yani tulikaa hapo jisaji moja tunapiga foleni. My sister even had to come out from the car aka grab some drinks hapo, tukanunua soda, madafu, then yani huku tunatembea polepole, maana tuliingia na ile entrance ya office ya president, so line ilikuwa kuanzia huko, kuanzia office ya president, so we managed mpaka tukafika pale katikati. Katikati tukifika, magari yamekwama sasa, yani watu hawasikizi watu wa county, neither the police, yani sasa magari yalikuwa one after the other. So ujanja wetu was, so that was the time 10 minutes before governor ndo akaja kuja hivi governor ndo tukafuatilia magari mawili ndo tulihepa, ndo tukaingia na watu wa governor, alhamdulillah, and we managed right on time, yani ilikuwa ni 5 minutes. Sister yangu anakaa, jamani, 5 minutes hatutowahi, hatutowahi, hatutowahi. Alhamdulillah tukapita kama unavyoona hapo, magari hakuna, we were the only people ambao tulikuwa tuna drive hapo, so we managed hapo. Kulikuwa na watu wengi, basi wanasema jamani, hawa nao na magari yao, watu wapiga maani ndio, sisi tunataka kuingia ndani kabisa. Alhamdulillah we managed tukaingia mpaka ndani hapo, the food bazaar was still there, so it was more safety. Husna ananiambia kwanza, kwa sababu last year kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na zahma, tukapanda juu ya gari tukapiga picha vizuri. Basi niko na wasiwasi, maana unajua tena Afrika waizi wingi, nasikia sijui kuna wakali kwanza. Basi naambia sister, naambia Husna, simu yangu jamani, wewe Rukia nao unauoga? Naambia no, hapana, piga na simu yako. So I was just inside mpaka kumetulia tulia. So pale kidogo we were surrounded by people of county, so it was way more safer for me to take some video. So nikachukua hapo video hapo, and alhamdulillah tukamaliza, watu wakaanza kushuka shuka kwenda zao.
So alhamdulillah, it's 12:30. We had fun. It is so amazing here. We went to Jumeirah, and Jumeirah it was so much. Imagine they were charging per person 2,500, whereas you're not getting anything, food or anything. We don't have that system in Europe. Like just paying something, like me paying €20 and I'm not getting anything, neither the food or something. We don't have that in Europe. I work hard for my money. I'm not going to pay €20 while I'm not getting anything. And we are five, so that's paying €100 and you're not getting anything. I'm like, bro, I'm not paying that money. Anyway, after that we went to pizza. We bought some pizza because it was an offer, buy one get one for free. And then we came to Mama Ngina Drive and we bought some kachori. Those are crepes. And we bought Miwa juice, sugarcane juices, some slush. We had fun and we had the privilege of sitting in front while we watched the fireworks. That was so amazing. I really, really enjoyed. I think the last time that I celebrated New Year in Mombasa was 2010, where I was in, I think I was in Form 2. Anyway, that was so amazing. We really enjoyed. My family is just here. Of course, they don't want to be in that video. Anyway, we're just waiting the traffic to be a bit less. That's when we will be going out, because now we can't go out because there's a lot of traffic. And of course, I'm locking my car. I'm not going to open my car because it's not safety at all.
So kama hapa saa 6:30, saa 7 zahma ilikuwa imepungua, hapo ndo tukaanza kutoka, ndo magari pia yalikuwa yanaanza kwenda, kwa sababu it wasn't, yani si magari mingi ambayo yaliingia ndani, so it was easy for us to come out. Hapo watu wenyewe washakula New Year zao, wenye kuchukua tuktuk wakachukua, wenye kupiga malundo wakapiga, lakini I think wale ambao wanapiga lundi jamani, it's more scary kwa sababu nasikia kuna waizi wingi jamani, wanawake. I hope everyone arrived safe na kila mmoja alivuka mwaka mpya salama. Alhamdulillah, tulienjoy na tulifika salama. Mimi hapo Rukia tushafika nyumbani, na I hope mmeenjoy hii vlog yangu simple, na ikiwa mmeenjoy msahau ku like na kunifollow katika social media zangu zote, kwa tunatumia Rukia Laltia. Kwaherini, bye bye.
So alhamdulillah, we just arrived home. So we took the way, there's two ways to come back to Majengo Kingorani. So there is a way that you can pass through Sargoi pale makaburini, or the other way upitie pale kwa Wahindi. Mamangu atilia nini? Rukia, basi situpite napo Sargoi makaburini tumsalimie babako. Na usiku. Niambia mama unitakie mazuri. Twende saizi makaburini, una nia gani? Hope you enjoyed the small vlog of the new year. Bye bye. Don't forget to follow, subscribe, and do share my video. Do.